Ni mnyama ambaye pengine huwapa watu wengine ganzi, lakini kwa mama huyu konokono wamekuwa kitega uchumi. Kwenye shamba lake liitwalo Golden Snails Farm and Organics Kenya lililoko eneo la Lanet hapa Nakuru, anafuga konokono kwa ajili ya nyama, mayai na vipodozi. Asubuhi ya leo tunamkuta akiwaandalia lishe konokono. Anasisitiza kuwa chakula anachowapa lazima kiwe cha asili bila kemikali yoyote.
Nimefanya ukulima tangia mwaka wa 2018 hadi sasa.
Kisha anawamwagilia maji ili waamke kwa mankuli.
As a single mother lazima ujishughulishe na kulea watoto. So mbeleni nilikuwa nafanya ukulima ya tunaita crop farming. Niko na haina mapato na niko na mahitaji mingi sana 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 ya watoto wangu.
Mwanaye mdogo pia yuko hapa kumsaidia.
Ambapo nilijua kupitia kwa rafiki yangu ambaye ni raia wa Cameroon. Alikuwa anasafiri hapa Kenya, tulikuwa tumeketi naye kwa basi. Tulikuwa tunatoka Uganda. Na akanilisha a packed dinner ya konokono bila kujua, sikujua kenye nimekula, lakini nilikula nyama tamu sana. Later ndo nilikuja nikajua ni nyama ya konokono. Na mwanzo sikufurahia kidogo, hata kidogo sikuwa najua konokono hata inaweza liwa, inaweza fugwa. Mimi nilijua ni kitu si haifai.
Lakini anaeleza kwamba wengi wa wateja wake ni raia wa kigeni, kwani Wakenya wengi hawadiriki kuonja nyama hii.
Faida kama nyama, ambapo nyama ya konokono kwa kimombo inajulikana kama escargot. Inaliwa hapa nchini Kenya na walaji hapa nchini Kenya wote ni foreigners, si wazaliwa wa hapa. Sana sana ni watu wa kutoka bara Asia na wengine watu wa kutoka Europa na watu wa kutoka Afrika Magharibi.
Imechukua muda mrefu kwa wengi kukikubali kilimo chake. Jamaa na marafiki wengi waliona kana kwamba amejiingiza katika ushirikina.
Na ya kwanza ni kukubalika na jamii, ambapo jamii inaongelea kuhusu hata familia yangu mimi mwenyewe, sababu ukulima ya konokono ni kitu haikuwa inajulikana hapo mwanzo. Na watu walishindwa, watu wamechukulia konokono, nyoka, chura, vitu kama hizo, watu wakifuga vitu kama hizo wanafikiria hizi vitu hazifai, kinatumika kwa njia mbaya kama vile uchawi, vitu kama hizo.
Ufugaji wa konokono unaratibiwa na shirika la huduma kwa wanyamapori KWS nchini Kenya, ambayo hutoa idhini kwa wajasiriamali wanaojitosa kwenye kilimo hiki baada ya kuhakikisha wamefikia viwango vyote hitajika. Mwaka uliopita, Wangui aliamua kuongeza thamani kwenye kilimo chake kwa kutengeza bidhaa kutokana na maji na vifufu vya konokono.
Natumia hii maji ya konokono, ambapo hii maji nishaitoa kwa hii konokono yenyewe, hii konokono iko uhai, nikaitengeneza kama hii huwa natoa masaji ikuwa uhai hiyo maji yenyewe. Hiyo maji ndo narudi natengeneza. Nina stabilize, kenye tunasema kwa kimombo ni stabilization, na stabilize then ninaitengeneza kuwa maji yenye ni safi. Nina isieve kuchunga, naichunga mpaka inakuwa safi. Hii maji ndo natumia kutengeneza bidhaa za urembo kama vile masabuni na mafuta ya uso ambapo ni face serum. Hii face serum pia natengeneza sabuni aina tofauti kama vile ya strawberry.
Kilimo chake hiki ni jukwaa la vijana na kina mama wengine kuweza kujifahamu na kujifunza namna ya kujipatia kipato. Pamoja na konokono, Wangui ni mfugaji wa ndege na kondoo aina ya merino.